Sasa hizo tunazipanga based on muda wetu wa pre-season. Na kujua pia huwezi kukimbilia tu mashindano hauandai timu. Lazima tuketi chini, maana mwalimu sasa hizi yuko busy, unajua kwenye evaluation ya timu kwamba huyu abakie, tuongeze huyu, based on anataka kutumia kwenye msimu unaofuatia. Baada ya hapo sasa mwalimu anatubia program ya pre-season. Na sisi kama club tunamwambia sasa, bwana mwalimu, tumepata mialiko hii na hii na hii. Kwa hiyo anatuambia kwenye hii mialiko hii chukueni hii miwili au chukueni huu mmoja. Na mazingira ya nchi hii, labda mazingira ya taifa hili na timu zilizokuwa kwenye mashindano haya yanaweza kusaidia timu yangu. Kwa hiyo hizo bado hatuwezi kuthibitisha, lakini ni kweli mialiko iko mingi kwa ajili ya pre-season. Jambo lilothibitisha hapa ni Yanga kweli itashiriki kwenye kilele cha Rayon Day. Karibu ndugu. Yeah. Yeah, sisi kwa bahati nzuri msimu huu tuna ripoti tatu. Ambayo juzi nilikuwa nampa mtu kidogo darasa ajue. Ukisikia ripoti ya benchi la ufundi sio ripoti ambayo peke yake inaelekeza tu muuze Ally Kamwe mnunue Jimmy Kindoki. Hapana. Ukisikia ripoti ya benchi la ufundi ni ripoti ambayo inakusanya vitu vingi. Wewe wakati mwingine unakwambia maeneo ya kutrain, mwe mna train kwenye viwanja hivi. Unaelewa? Ripoti ya mwalimu inaweza kukwambia tumepata changamoto hii na hii, next season boresheni hiki. Yaani ni ripoti ambayo inakusanya vitu vyote vya kiufundi kwenye timu. Kwa hiyo sisi tuna bahati, tunayo ripoti ya kwanza ya Miguel Gamondi ambayo aliiacha, where to improve the team squad na kila kitu. Baadaye akaja Ramovic, alifanya kazi ya kipindi kifupi kwenye timu yetu, aliobserve timu yetu na akaacha ripoti yake. Area to improve kama taasisi yote kwenye maeneo ya kiufundi. Ya tatu naye Miloud Hamdi ambaye alipokea timu kwa Ramovic, amemaliza nayo msimu, naye ameacha ripoti yake. Kwa hiyo sisi baada ya kuchukua hizi ripoti tatu za walimu watatu, tulichokifanya cha kwanza ambacho ni cha msingi, tulikuwa na ushapu kutafuta mwalimu mpya, mwalimu ambaye tunaona ataendana na falsafa ya timu yetu na mahitaji ambayo kamati tendaji ya Yanga inaona ni muhimu kuyaendea. Kwa baada ya kumpata mwalimu tukamkabidhi ripoti tatu, na huyu mwalimu nishaambia muda mrefu, Yanga tayari na kocha wake mpya. Tulichokisimamisha ni kumtambulisha, sababu tukimtambulisha sasa ataanza kupokea pressure nyingi. Unajua hata maagent hao madalali, mawakala mnawajua. Yule mwalimu wa mpira wa miguu ukishamtambulisha tu maana yake anapokea simu za mawakala, bwana mchezaji wangu ushafanya kazi yote sijui wapi, mchukue mwanangu, kuna player nao namba ya mwalimu, ataanza kumtumia message. Lakini pia ataanza kufanya interview nyingi, anapoteza focus. Kwa hiyo kamati tendaji ikaniambia huyu kocha asitambulishwe kwanza, tumuache apitie kipindi, na yupo Tanzania. Sasa mkaanza kuzunguka nyumba kwa nyumba kumtafuta, yuko hapa. Tumempa muda apitie ripoti zote, alafu yeye sasa, kwa sababu ndio ana jahazi la Yanga msimu ujao, atangaze zile ripoti na area to improve kwanza kwenye timu, watu gani wameona hapa mwalimu alikuwa nao na mashaka na yeye. Kwa mfumo unajua mwalimu aliondoka, anaweza akasema Ally Kamwe hafai, ila mimi mwalimu alikuja kupata muda wa kumwangalia Ally Kamwe kwa mfumo na uhitaji, naona Ally Kamwe anafaa. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mwalimu wote sasa hivi anafanyia tathmini ya ripoti. Baada ya hapo sasa ndio balaa linaanza kufanyika. Kwa mfano, wako baadhi ya maeneo amefanya ripoti yake, ametuambia nafikiri kweli ripoti za walimu wote hawa tuboreshe eneo fulani. Mimi labda nasema mimi kwa uzoefu wangu nampendekeza mchezaji fulani, lakini pia anawapa na nyie nafasi, kama mnaweza kupata quality ya aina hii, leteni mezani tu propose, tuangalie anaweza kufit kwenye mahitaji yangu. Na ipo duniani kote, sio kama mwalimu peke yake, ni timu chache ambazo mwalimu anaweza kwenda kuchukua mchezaji mwenyewe akamleta. Lakini sometimes kuna panel ambayo mwalimu anasema, watu wana discuss, wanaangalia quality zilizokuwa sokoni, alafu anaweka kwenye timu. Kwa hiyo sisi tupo kwenye hiyo phase sasa hivi ya kuboresha timu baada ya ripoti kupitiwa na mwalimu. Baada ya hapo, kwa sababu sisi tunaripoti kambini mwisho wa mwezi huu wa saba, ile wiki ya mwisho ya mwezi wa saba ndio timu itaanza kurudi kambini. Maana yake kuelekea huko tutakuwa tumeshamtambulisha mwalimu, tutakuwa tumeshakamilisha baadhi ya sajili tunazozifanya, tutakuwa tumeshatambulisha tunakwenda wapi kwenye pre-season. Maana tunaanza pre-season early kwenye mwezi wa 8. Timu ikirejea pale kuna mwacheka kidogo na nini na nini basi. Lakini baada ya hapo tunaanza sasa kambi yetu ya maandalizi. Kwa hiyo tunaamini kipindi hiki ambacho mwalimu anafanya tathmini ndio kipindi na sio wanachama Tumsaidie mwalimu na viongozi kwa kununua haya matofali ambayo haya tuuze matofali milioni 1. Ukishalipia haya, mwalimu ndio akatoa mfano. Mwalimu kama anasema leteni mchezaji fulani, uongozi una uwezo wa kumfuata mchezaji huyu hata kama mkataba anao, na kuvunja mkataba akaja kucheza Yanga msimu ujao. Kwa hiyo malengo na ndio phase ambayo tuko nayo sasa hivi.